Sifa FM.
Naam, karibu tena msikilizaji, moja kwa moja tunaingia kwenye meza yetu ya mazungumzo, awamu ya Tuyaweke Bayana. Leo tarehe 25 mwezi huu wa Novemba inaanza rasmi siku 16 za kupinga dhulma za kijinsia ama ukipenda ukatili wa kijinsia, na ni kampeni ya kila mwaka ya kimataifa ambayo inaanza tarehe 25 Novemba, siku ya kimataifa ya kuweza kumaliza ukatili dhidi ya wanawake, ikiendelea hadi tarehe 10 Disemba mwaka huu 2021, ambayo itakuwa ndio siku ya haki za kibinadamu. Siku hii ilianzishwa na wanaharakati katika taasisi ya uongozi ya kimataifa ya wanawake mwaka 1191 na inaendelea kuratibiwa kila mwaka na kituo cha uongozi wa kimataifa wa wanawake, na hutumika kama mkakati wa kuandaa na watu binafsi pamoja na mashirika kote ulimwenguni kutoa wito wa kuzuia na kukomesha unyanyasaji kunradhi na dhulma dhidi ya wanawake na hata pia wasichana. Kwa hivyo ni siku 16 za kuweza kuangazia, kutoa hamasa, kuzungumzia, kujadili, kutafuta mbinu na suluhisho na kuweka mikakati ya kumaliza dhulma za kijinsia. Licha ya juhudi na kampeni mbalimbali, bado kuna kiwango kikubwa sana cha dhulma za kijinsia ambazo zinaendelea katika jamii zetu, na haswa wakati huu wa COVID-19 dhulma hizo bila shaka zimeongezeka licha ya kwamba zilikuwa zikiendelea hata kabla ya COVID-19. Naam, ndani ya studio ninaye afisa wa masuala ya kijinsia kutoka shirika la uhifadhi la KWCA, Bi Joyce Peshu, ambaye anaungana nasi ili tukaweze kujadili kwa pamoja swala hili kuhusu dhulma za kijinsia, tukiangalia baadhi ya dhulma za kijinsia zinazoshuhudiwa na vile vile pia mikakati ambayo imewekwa na shirika hilo ili kuweza kumaliza kabisa dhulma hizo, pamoja na kuangazia siku hizi 16 ni mambo yapi ambayo yatakuwa yanafanyika katika kampeni ya kumaliza na kuangazia dhulma dhidi ya kijinsia. Kwa hivyo karibu sana Bi Peshu katika studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Naam, na tutaanza tu kwa majina yako na kazi ambayo unafanya katika shirika hilo, na bila shaka tungependa kujua ama kufahamu mengi zaidi kuhusu shirika hilo la KWCA.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Joyce Peshu, na ulivyosema mimi ni afisa wa haki za kijinsia katika shirika la KWCA, na kwa urefu KWCA ni Kenya Wildlife Conservancies Association.
Naam.
So kwa ufupi Kenya Wildlife Conservancies Association ni kitengo maalum kinacholeta pamoja wamiliki wa ardhi na pia jamii ambao wanafanya uhifadhi wa mazingira. Tunajua kuna national parks na reserves ambao sana ni serikali ambayo inaangalia mambo haya, lakini sisi KWCA tunaangalia ile ardhi ambayo iko nje ya maeneo rasmi ya ulinzi ambao ni national parks, na tunafanya kazi na communities ambao jamii na pia watu binafsi ambao wako na hiyo ardhi na wameona kwamba matumizi ya ardhi hiyo itakuwa kuangalia kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya wanyamapori na pia kwa manufaa ya mifugo.
Yeah. Yeah.
Na maybe kuileta sana hapa Taita ni ranches.
Yeah. Yes.
Nafikiri watu wengi wanajua kama ranches, na ranches nyingi wako karibu na ule national parks, na so zile ranches wanyamapori pia wanaingia kwa zile ranches. So tunafanya kazi zaidi na hizi ranches, ama hawa ranches ni pia ni members wetu, na wana ensure kwamba hata wakifanya ile kutumia ardhi kwa mifugo yao waweze kuulisha, pia wanyamapori wanahifadhiwa vizuri.
Yeah. Alright, asante sana. Na bila shaka kama ulivyojieleza mwenyewe ni afisa wa masuala ya kijinsia katika shirika hilo. Labda tuanzie hapo kwamba kulikuwa na umuhimu gani wa kwamba licha kwamba mnashughulikia masuala ya uhifadhi, mliona ni muhimu sana kama kitengo cha ama kama shirika kuweka kitengo ambacho pia kitakuwa kinaangazia masuala ya kijinsia katika shughuli zenyu mnazozifanya.
Kwa community kuna jinsia nyingi.
Yeah.
Kuna wanawake na kuna wanaume, tuseme hivyo.
Bila shaka.
Na tukisema kuna programs nyingi ambazo zinafanywa, lazima wote wahusishwe. Hicho ni kitu kimoja.
Yeah.
Na tumejua desturi zetu ya kwamba mambo ya ardhi yanatengwa sana kwa wanaume.
Yeah.
Na sasa sisi kama shirika ambao tunafanya kazi na watu wenye ardhi katika hii nchi yote, tuliona Wanawake hawahusishwi sana katika haya mambo ya ardhi.
Yeah. Mhm. Yeah.
Na tuliona dhulma zinaweza kuwa zinafanyika katika hizi nyanja ambao tunafanya, hizi conservancies ama ranches kama Wataita wanajua sana kama ranches.
Mhm. Mhm. Yes.
So tukaona tunataka kusitisha hizi dhulma za kijinsia.
Yeah. Mm.
Na sana watu huwa wanafikiria, wakifikiria dhulma za kijinsia wanafikiria ile sexual dhulma za kimapenzi, wanafikiria physical venye watu wanapigana, especially intimate partners, watu ambao wameoana.
Naam. Yeah.
Lakini katika hii sekta yetu ya conservancy, na watu wengi watauliza, ai, hii ofisi ya mambo ya uhifadhi wa mazingira wanafanya nini na mambo ya haki za kijinsia?
Mm. Bila shaka. Mm.
Kuna moja ambayo ni economic GBV.
Mhm.
Dhulma za kijinsia kwa mambo ya rasilimali.
Yes.
Na hiyo moja ni kwamba tunaona tunataka kukuwe na usawa. Hakuna usawa kati ya wanawake na wanaume, na vile rasilimali zina watu wananufaishwa na zile rasilimali ziko katika ile ardhi. So hiyo ni dhulma ya kwanza ambao sana tunaangalia.
Naam.
Tunaangalia mambo ya institutional GBV. Sana hizi conservancy ni institution.
Yes.
Na pia wanawake pia wanatengwa katika maamuzi yanapotolewa na pia uongozini.
Mhm.
So hiyo ni GBV nyingine ambao pia tunataka kuangalia. Ya tatu ni kasumba.
Mhm.
Kasumba zinazoeneza ya kwamba wanawake hawezi fanya hivi, tuseme wanawake hawezi kuwa uongozini, wanawake hawezi angalia mambo ya ardhi na mambo ya conservancies.
Mm.
So tuna pia hiyo ni dhulma ambao sasa wanawake wengine wanakosa kazi. Na sitaki watu wanifikirie nimeongea sana kuhusu wanawake, ni kwa sababu katika yani ancestors wetu wanawake wametengwa kwa muda.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Na sasa tulikuwa tunataka kufika ile mahali ambao tuko na usawa, na ndio maana so kuna ubaguzi katika kumanage hizi resources, kuna hizi kanuni za jamii ama taratibu za jamii hazijaandikwa mahali, lakini watu wanajua kwamba mwanamke anafaa kufanya hivi, mwanamume anafanya hivi.
Mm. Yeah. Mhm. Naam.
Ni unspoken rules, yani hatujui, na hizi unspoken rules zimeleta madhara sana kwa kubagua jinsia moja, na ndio maana tumeona katika mambo ya uhifadhi pia tunahitajika kuangalia mambo ya kijinsia.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Alright, asante sana. Bila shaka umezungumzia swala nzima la uongozi, maana umesema kwamba tunapozungumza masuala ya ranchi ambayo sasa hivi inasema kwamba community land. Bila shaka naamini kwamba kuna sheria ambayo ilikuwa imebuniwa pale wakati wa community land kwamba lazima kuwe na kamati ambayo inaweza kushughulikia masuala ya uongozi na masuala yote ambayo yanahusiana na community land. Mojawapo ya mahitaji ya kubuni hata kamati zile ni kwamba kuhakikisha kwamba wanawake wamepewa uwakilishi wa sawa katika kamati hizo. Labda kama shirika mmeweza kutathmini na unaweza kutoa ripoti kuhusiana na jinsi gani jinsia ya kike imewakilishwa katika kamati mbalimbali hizi za community ama ardhi za kijamii.
Asante sana. Ni vizuri sana umeleta hiyo Community Land Act kwa sababu sisi tunaiconsider sheria moja ambayo tumechangia sana katika hii sheria, na tuko na furaha ya kwamba saa hii inatumika.
Yeah. Mhm. Yeah.
Na kama shirika tukishirikiana na TTWCA ambao ni shirika sasa Taita Taveta Wildlife Conservancies Association, ambao ni regional association hapa Taita, tumesaidia conservancies ama communities zingine kutransition to hiyo community land.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na vile walivyo transition kwa sababu sheria inasema lazima kukuwe na representation ya pia wanawake na wanaume, na tumeona wanawake wamekuwa wamerepresentiwa katika hizi committees.
Mm. Mhm.
Na so tunafurahi kwamba katika hiyo community land zile communities ambazo zimeamua zina transition zimeweza kufuatilia hii sheria na kuweza kuhusisha wanawake.
Mhm.
Lakini haiishi hapo, hata wakihusishwa tunajua kuna mambo sana ya katika communities, illiteracy na vitu kama hizo, na pia hata leadership.
Yeah. Mhm.
Kukua katika ile committee unahitaji skills.
Mhm.
Na so pia tunataka zaidi pia kuwezesha wanawake ambao wako katika zile committee waweze kuwa na skills za kuweza kuvoice yale vile vitu wanaona haviendi sawa, na pia zile vitu ambao wanasema ziweze kusikika na kuwekwa katika ratiba Ya hizo committees.
Naam, asante sana. Bila shaka umezungumzia swala nzima la uongozi na hitaji la kuhakikisha kwamba kuna uwakilishi wa sawa wa kijinsia katika kamati hizo za uongozi na haja ya kuwapa wanawake sauti, na sio tu kuwapa sauti, lakini pia kuwapa masikio ya kusikia yale ambao wanazungumza. Lakini pia umetaja changamoto ya elimu na kuelewa kwamba hata kama mwanamke unapewa ile nafasi, lazima uwe na ujasiri, na mojawapo ya ujasiri wa kuweza kuzungumza ni hali ya kuelewa sheria, kuelewa masuala ambayo unaweza kuangazia kama kiongozi pale. Kwa hivyo labda kuna mpango gani haswa kuhusu upande wa wanawake kuwa na ile elimu, kuwa na ile uelewa kwamba mimi niko katika nafasi nzuri ambayo naweza kuzungumzia masuala haya kwa ujasiri kwa sababu nina ufahamu wa kutosha kuhusu masuala hayo?
Ndio nimesema kwamba tunafanya saa ingine forums za kuweza kuelimisha what committees wote, wanaume na wanawake, kujua kuhusu hizi sheria na kuweza kujua vile wataweza kuongoza vyema katika hizi committee za community land.
Naam.
Lakini pia kuna partners wengi ambao wanaweza jihusisha kwa haya mambo, na maybe ningependa pia kumention kwa sababu mfadhili mkubwa sana katika hii project yetu ya ndio tuweze kuingia katika mambo ya kijinsia ni USAID.
Yes. Naam.
Na hii project ambayo tunaita RISE, ya kuweza kuchangia katika mambo ya kijinsia kwa mambo ya uhifadhi wa mazingira, tumeweza kufadhiliwa na USAID.
Yeah.
Na pia sisi unavyojua ni shirika la environment. Na mtu atauliza mko na skills zote, mko na tools zote? So tunashirikiana na mashirika matatu ambao sana yamefanya kazi katika mambo ya jinsia. Tunashirikiana na Care International ambao tunatumia model yao ambao nitaongea zaidi kuhusu, na pia tunashirikiana na CREW ambao ni Center for Rights Education and Awareness kwa mambo ya dhulma za kijinsia na mambo ya kuhusisha wanaume katika kuwezesha wanawake, male engagement.
Yeah. Yeah.
Na pia tunashirikiana na FFI ambao ni shirika la ni international organization saa ya kutusupport sisi tuweze kuweza kuwa na ile skills na ile knowledge kwa mambo ya kijinsia.
Yeah.
Na hapa Taita nilivyosema tunashirikiana na Taita Taveta Wildlife Conservancies Association.
Naam.
Tuko na goal mbili ambao naweza zi break down, ni kuweza kukuza usawa wa kijinsia na pia kuweza kuzuia dhulma za kijinsia, na tukiangalia zile dhulma ambao nilikuwa nimetaja mwanzo.
Yes. Naam, mwanzoni tulipoanza kuzungumza tulianza kwa kubaini na kutofautisha aina mbalimbali za dhulma za kijinsia. Maana kama ulivyoeleza, wengi wao wanafikiria dhulma za kijinsia haswa dhidi ya wanawake ni kwamba labda amepigwa, zile za kihisia, na vile vile pia labda zingine nyingi. Lakini kuna dhulma hii ambayo ni ya kiuchumi, ya kiraslimali, na tunaangazia kwamba je, tuanzie pale kuanzia sababu zile ambazo unahisi zinachangia bado wanawake wengi kudhulumiwa katika jamii, ama kupitia dhulma hizi za kiraslimali au za kiuchumi, ama tuseme kwa lugha nyingine inayoeleweka zaidi, kimapato, kwamba bado wanawake wengi hawajawezeshwa kimapato katika jamii zetu. Tunapata simu alafu tutakuwa tunaendelea na mazungumzo hayo. Sifa, hello.
Halo KK, habari hapo kwa nyumba?
Mzuri sana, karibu.
Na mgeni wetu hapo, habari ya wewe?
Mzuri.
Huyo ni Hassan Kalolo kutoka maeneo ya Taveta.
Karibu sana Hassan.
Swali langu ni kwamba je, mbona mtoto wa kiume hajaangaziwa sana katika hizo sheria zao?
Yeah.
Kuna wanaume ambao wanapata mateso, unaoa mke anakutesa. Unajua ni ngumu mwanamume kutoa siri zake za ndani ya nyumba, lakini kwa kweli kuna wanaume wanateseka. Mbona wenyewe hajaangaziwa upande huo? Poleni kama nitakuwa nimeenda kinyume na hapo.
Alright, asante sana Hassan Kadolo. Natumai kwamba amezungumzia swala ambalo wengi siku hizi wanalitaja. Maana siku hizi tukianza kuzungumza masuala ya dhulma za kijinsia ama masuala ya kijinsia, basi bila shaka watu wanahisi kwamba mtoto wa kiume ni kama ameachwa nyuma, ama labda yale ambao wanapitia wanaume yamekosa kuangaziwa. Lakini katika kufafanua tu gender inamaanisha kwamba ni hisia zote za kwa pamoja. Kwamba gender inamaanisha kwamba ni jinsia ya kike na vile vile pia ni jinsia ya kiume. Lakini katika kupa fursa tu ya kuweza kuangazia yale ambayo amezungumza, labda mnajumuisha pia wanaume katika mambo kama hayo, kuhakikisha kwamba licha kwamba tunapigania mwanamke kuwa katika mstari wa mbele, lakini pia wanaume hatujawaacha nyuma.
Asante sana, asante sana Hassan kwa hilo swali. Na nitarudi kwa zile kanuni ambao nilisema unspoken rules.
Yes.
Na hizo unspoken rules zimesemwa sana, hata kama zimetenga wanawake ya kusema mwanamke haezi fanya hivi.
Yeah.
Kitu kimefanya pia kwa wanaume ni kwamba mwanamume haezi lia, haezi sema kama kitu kama iko kimemfanyia.
Yeah.
So hii mambo ya kijinsia ama social norms ambao ni hizo kanuni zimechangia, kanuni za kijamii zimechangia pia kwa wanaume kuweza hawezi kusema haya mambo na sasa hawezi saidika.
Yeah. Yeah.
Lakini naweza sema hapa Taita Taveta, kama mwanamume tuseme amepitia hizi dhulma za kijinsia, kuna structures, na kwa sababu sisi tunafanya mambo ya sana katika mambo za uhifadhi, hatusahau kwamba katika jamii kuna pia hizi vitu, especially tunasema intimate partners, wale ambao wako katika ndoa, kunaweza kuwa na mambo ya dhulma.
Yeah.
Naweza sema mimi nimeona sauti ya wanawake, na maybe pia hiyo sauti ya wanawake ianze kusikiza mambo ya wanaume. Kuna Human Rights Watch, kuna wale mashirika ama wale tunaweza sema male champions ambao wanaweza saidia katika mambo haya ya dhulma za wanaume pia. Na ningependa kumention pia Taita Taveta katika serikali yao wako na policy ya SGBV.
Yes.
Na hii policy ya SGBV ambayo ni sexual gender based violence pia inaangazia wanaume na wanawake. So nakubali ya kwamba wanaume haya mambo hayaongelewi sana, na ni kwa sababu kutoka jadi ni wanawake wamekuwa wakipitia hizi dhulma, lakini na hilo ni changamoto ambao pia sisi mashirika na pia serikali inafaa kuchukua kusaidia wanaume waweze kuongea mwanzo, kwa sababu lazima useme ndio uweze kusaidiwa, alafu pia waweze kuweka mikakati ya kusaidia wanaume.
Yeah. Na bila shaka, na ulisema kwamba pia mnashirikiana na mashirika mengine ambayo pia yanaweka pamoja ama yanajumuisha pia sauti za wanaume. Na kama ulivyosema kwamba katika suala hili ili kuweza kufaulu na hata pia kufikia malengo yanayohitajika, inamaanisha kwamba lazima wanaume wakaweze kushirikishwa kikamilifu, lazima wanaume pia wakaweze kufahamishwa. Maana kuna kasumba ile kwamba labda nikimwezesha huyu mwanamke kwamba nimempa uwezo wa kuwa na ujasiriamali, kwamba nimempa uwezo wa kuwa na mapato, kwamba na sauti, anaweza kusimama, anaweza kushughulikia shughuli zake bila kuniomba shilingi, labda pengine anaweza amenikalia chapati kwa lugha ya kimtaa. Kwa hivyo labda hilo ni sababu nyingine ambayo labda inafanya wanaume wakaogopa, lakini labda ni juhudi zipi na mikakati gani ambayo iwekwe ili hii kasumba labda iwaondoe, kwa sababu wengi wanahisi kwamba mimi nikimpa ama nikimsukuma mke wangu awe mstari wa mbele, nikimpa sauti hata katika hizi kamati za uongozi, labda sasa atakuwa anatuona kama ni kama kulipiza kisasi.
Kweli, na vile umemention hivyo, ningependa kuangazia ile mkakati wetu ambao tunatumia kuweza kuwa na usawa wa kijinsia na pia kuzuia dhulma za kijinsia. Na mkakati tulio nayo kwa sasa ni kuweza kuketi na jamii, na kuangazia masuala ama kanuni ambazo ziko na zinachangia ubaguzi.
Yeah.
So kama tunaweza enda tuseme excuse Kasigau, tuketi na wamama, tuketi na wanaume na tuanze kuongea kuhusu hizi kanuni ambazo zimekuwa kutoka jadi, na tuanze kufikiria, tuanze to explore hizi kanuni zinabagua aje wanaume, zinabagua aje wanawake.
Yeah. No.
Wao ndo wanapeana hizi, na wakifikiria zaidi wanafikiria ni sawa kuwa na hizi kanuni ama si sawa.
Yeah.
Wanataka kubadilisha ama hawataki. Wanaona imewanufaisha kiaje ama kuleta madhara kwa jamii kiaje.
No.
So si ati tunataka kusukuma tu kusema wanawake waingizwe hapa, wanaume waingizwe hapa, Wasaidiwe hivi. Tunataka kukua na hiyo conversation na communities waweze kufikiria, kwa sababu hiyo ndo wakianza kufikiria na kufikiria hiyo vile zile kanuni na taratibu ambazo zimekuwa kutoka jadi zimewadhuru, basi tunaamini kwamba hiyo itaweza kuleta mabadiliko.
Naam. Yeah. Naam, tulikuwa tunataka kuangazia zile changamoto na zile sababu ambazo zinachangia wanawake wengi bado wako nyuma sana, haswa kimapato ama hata kuwa na uwezo wa kuwa na rasilimali kama vile umesema kwamba suala la ardhi, na sio ardhi pekee ambayo inasababisha mtu kukosa mapato, hata kiuchumi tu kuwezeshwa mwanamke kuwa na biashara zake, miradi ambayo inaweza kumpa mapato na kusimama na kuwa katika nafasi nzuri ya kushughulikia mahitaji yake ya kifamilia na hata jamii kwa ujumla.
Kama wanaume wameketi katika uongozini, waki make decision, waki make uamuzi wowote, ule uamuzi utakuwa wanafikiria wao.
Yeah. Yeah.
Lakini kama kuna kujumuisha kwa wanaume na wanawake katika ile komiti ama katika ule uongozi ambao wanasema kwa especially kwa conservancy ni boards, basi kutaweza kuwa na mafikira ya kwamba tutapeana hizi rasilimali ama hizi rasilimali zitatengwa za wanawake waweze kufanya hiki na hiki, na hizi zitatengwa za wanaume, ama hizi rasilimali zote ambazo tuna make decision kuhusu, lazima tuensure kukue na usawa kati ya wanawake.
Yeah. Yeah.
So hilo ni changamoto kubwa, kwamba ni kwa sababu ni jinsia moja imeketi katika uongozi.
Mm-hmm. Yes.
So saa ingine hata ni unconsciously tuna make decision, lakini si sisi ndo tuko, so hatuwezi fikiria wanawake.
Mm-hmm. Yeah. Wanawake. Okay.
So hilo ndo naweza sema ni moja ambalo limechangia ya kukosa mapato katika haya mambo.
Mm-hmm. Yeah.
Na mambo ya conservancies pia unajua ni wanaita pori, na pia imekuwa ile ya kwamba katika pori wanawake hawaendi.
Yeah. Mm-hmm.
Na kuna desturi zingine hata wanawake hawafai kwenda katika ile pori, especially kama umeolewa, utaambia bwanako nini.
Yeah.
So pia hiyo unaenda kufanya nini porini.
Ulienda kufanya nini porini?
So pia hiyo imekosesha ile mapato kwa wanawake.
Yeah. Mm-hmm. Alright, asante sana. Labda tuangazie pia katika shughuli za uhifadhi, maana kama shirika bila shaka ulianza kusema kwamba juhudi zenyu ama shughuli ambazo mnazifanya nyingi ni za uhifadhi ama masuala ya mazingira. Labda ukosefu wa usawa wa kijinsia umeathiri vipi shughuli hizi za uhifadhi ama masuala ya mazingira kwa ujumla katika taifa letu la Kenya ama hata katika kaunti ya Taita Taveta?
Asante sana. Na vile nasema ni kwamba tangu jadi wanawake wao ndo wanachota maji. Tunajua tu zile roles za mwanamke, wao ndo wanachota maji, wao ndo wanafaa kufanya hizi kazi za nyumbani.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na katika uhifadhi, kama hiyo mafikiro ya kwamba maji ni muhimu, vitu kama hizo, wanawake wangehusishwa, wangeweza kusema tusikate miti hapa.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Tu ensure tuhifadhi miti kwa sababu hii miti itatusaidia, italeta maji, tutaweza kupata hiki na kile, mifugo yetu ataweza nini. Katika research, utafiti unaonesha ya kwamba wanawake wakiwa katika mambo ya mazingira, moja, ule uongozi kutakuwa na transparency ama accountability, na so hiyo leadership itakuwa bora zaidi.
Mm-hmm. Mm.
Pia tunajua kwamba wanawake zile pesa ama mapato yote ambao wanapata nyingi inaenda nyumbani.
Yeah. Mm-hmm.
So katika if tukihusisha wanawake katika mambo ya mazingira, pia community itanufaika kwa sababu pesa itarudi kwa community. So tunaamini ya kwamba wanawake wakijumuishwa, hatusemi ikuwe wanawake peke yake, lakini wakiletwa karibu katika hizi committees, katika mambo ya mazingira, basi ile leadership, ile accountability, zile program sana za uhifadhi zitaweza kuwa bora zaidi na zitaweza kufikiria jinsia yote ya mwanamke na mwanamume.
Yes. Mm-hmm. No. Naam, asante sana. Labda kiufupi, Bi Joyce Peshu, maana tunapozungumza masuala ya mazingira hatuwezi kukosa kuangazia pia masuala ya tabia nchi, mazungumzo ambayo yamekuwa yakijadiliwa katika ngazi za kimataifa na hata katika taifa letu la Kenya. Na hapo jana kulikuwa na kongamano la ugatuzi ambalo lengo lake kuu lilikuwa ni kuleta pamoja washikadau na magavana wa kaunti zote 47 wakiwa Wanajadili suala hili la mabadiliko ya tabia nchi au tuseme kwamba climate change, ambao tumeona athari zake haswa zikishuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wengi ambao wanakabiliwa na uhaba wa chakula ama baa la njaa, ukosefu wa maji, haswa pia katika kaunti zetu zilizoko katika ukanda wa pwani. Labda tuangazie suala hili la usawa wa jinsia na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia vipi, na iwapo tutaweza kushirikisha jinsia zote, je, tutaweza kufaidika vipi katika juhudi zetu za kuweza kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoshuhudiwa sio tu katika taifa la Kenya lakini ulimwengu kwa jumla?
Climate change ama umeita mabadiliko ya hali ya hewa inadhuru jamii yote.
Yeah. Yeah.
Na jamii iko na watoto, vijana, wanawake, wanaume. Kama hawa wote hawatahusishwa katika mambo ya uhifadhi ya mazingira ambayo hatujafanya kazi nzuri, ndio maana kumetokea haya mabadiliko ya hali ya hewa, kumetokezea climate change sana.
Yeah. Mm. Mm. Naam.
Saa hii watu wana expect kunyesha, hakujanyesha.
Mhm. Yeah, kweli.
Sasa ina affect kila mtu. Ina affect kila mtu kisawa, na sana ina affect wanawake.
Yeah.
Na nimesema wanawake wao ndo wataenda kuchota maji.
Mm.
Climate change imefanya nini? Ile river ilikuwa ina flow hapo karibu, haiko tena, imekauka.
Yeah.
Lakini wanawake sana ndo wataenda kuchota maji ambao sasa yamekuwa mbali, kwenda kuchota.
Mhm.
Chakula sana tunaona kwa community zetu wanawake ndo wameingia maybe kwa ukulima, kupanda hiki ndo waweze kupata pato, chakula kwa familia.
Yeah.
Lakini sasa hakujanyesha. Kwa sababu hakujanyesha inaonyesha huyu mama atatoa wapi pato la familia yake.
Yeah.
Amelima lakini hakujanyesha.
Yes.
Yote imeenda kama loss.
Mm. Mm.
So climate change imetu affect sisi wanaume, wanawake, lakini tukiangalia roles za mwanamke na ukicompare unaona venye climate change ina affect wanawake.
Mm. Naam, bila shaka na athari zake zinajidhihirisha wazi. Na kwa upande mwingine, kwa mtazamo mwingine, maana tumezungumza kwamba kuna aina mbalimbali za dhulma za kijinsia, na kwa mtazamo mwingine, wakati tunapoangazia hata mabadiliko ya tabia nchi ama tunaangalia athari hizi ambazo zimejitokeza, umesema kwa mfano kuna ukosefu wa maji, tumesema kwa mfano labda hata pia wanyama kule porini wataondoka pale kwa sababu wanatafuta maji na shughuli zingine za kawaida. Kuna dhulma zingine ambazo huenda zinajitokeza kutokana na athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi, kwamba huyu mwanamke atatembea muda mrefu kwenda kuchota maji na hapo labda akakutana na mambo mengine akadhulumiwa kwa sababu alienda mbali sana, ama hata mtoto wa kike amelazimika kutembea muda mrefu kwa sababu anatafuta ile maji ambayo uhaba wake inatokana na athari hizi za uharibifu wa mazingira, lakini kule akakutana na mambo mengine akadhulumiwa kama mtoto wa kike ama kama mwanamke. Mm-hmm.
Ni kweli kabisa, na hata ule mwanamke kwenda kutafuta either kuni ama kutafuta nyasi za ng'ombe wake, na anaenda anahave kutembea mbali sana aingie ndani ya pori.
Yes. Mm.
Na tunajua kwamba sasa kwa sababu ya haya mambo pia wanaume wale herders pia wamekuja huku porini kuweza kupatia chakula mifugo yao.
Mm. Yeah.
Na kweli hizi zinahatarisha sana wanawake kuweza kudhulumiwa hata kimapenzi katika hizi pori.
Mm-hmm. Yeah.
So hiyo pia ni madhara ambayo yanaletwa na climate change, ya kwamba huyu mtoto, na tumesikia sana mtoto ameenda kutembea, akirudi maybe hasemi, lakini baadaye tunasikia maybe alikuwa alinajisiwa ama mwanamke amepata dhulma za kimapenzi.
Mm. Naam.
So pia kama vile ulivyosema kwamba climate change pia inaweza kucontribute kwa mambo haya ya kijinsia.
Yeah, tupate simu hapa. Sifa, hello.
Halo Sifa,
Yes, karibu sana na tunazungumza na nani?
nazungumza mwanaharakati.
Karibu.
Mimi kwanza naanza kusema hivi, kuna msemo wa Kiswahili ambao unasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
Mhm. Mm. Bila shaka.
Sasa mabadiliko haya ya hali ya nchi tumeyaona na yako haya mashirika yanakaa kwanza mpaka mikutano inafanyika, ndio inasikia kwamba nao wanajitokeza kusema kwamba kuna hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Hali ya hewa, mazingira yanaharibiwa, uchomaji wa makaa, ukataji wa miti ovyo, kila kitu. Tuna wizara yetu ya Yanaharibiwa kwa hali yoyote kule, utupaji wa takataka ovyo kila mahali. Sasa ukiangalia namna hiyo, yanakaa yanaangalia mambo yakiharibika. Sasa ndio hayo mashirika yanajitokeza yakisema kwamba tunakinga ama tunataka kuzuia. Unazuia nini na tayari tumeshajenga ukuta? Kwa hiyo sasa haya mashirika yangekuwa yanaendelea moja kwa moja kuhamasisha watu, kuelimisha watu na kulinda na kuzuia mazingira yasiharibiwe. Leo hii tunalia mito yetu imekauka, tumekausha wenyewe, kwa sababu sasa mwananchi ni yule yule, asipoongozwa kwa njia inayofaa na kuelimishwa, basi tutazidi kuharibikiwa, tutazidi kukaa na kulalamika, yote atakuwa kulalamika na matatizo yote hayataisha. Asante sana mwanaharakati.
No, naam, asante sana. Sijui labda kama unajibu lolote kwa yale aliyozungumza mwanaharakati kabla tusonge mbele.
Ningesema amesema ukweli ya kwamba lazima tungekuwa tume control hii climate change, lakini kwa sasa imefanyika na ni kuangalia njia mbadala vile tunavyoweza ku reverse hiyo situation.
Naam, asante sana. Pengine katika kuangalia baadhi ya miradi ama tuseme projects ambazo mnafanya kama shirika hili, na tulipoanza mwanzoni tulizungumza kuhusu kuwawezesha wanawake kimapato. Labda ni yapi ambayo mnaendeleza kama ajenda ya kuweza kusukuma wanawake kuwa na uwezo wa kuwa na kimapato kupitia miradi mbalimbali ambayo mnafanya kama shirika hili la uhifadhi?
Kwa sisi, kwa sababu tunafanya kazi na conservancies. So conservancies ni members wetu. Na kile tunafanya ni kuencourage ya kwamba hizi conservancies ama hizi ranches waweze kutenga projects ambazo pia zinanufaisha kina mama. Naweza peana example moja ya kwamba conservancies kuna wanyama pori na zingine kuna lodge. Na tunajua Taita, wanawake wa Taita wanajua kusuka vidasi. Vidasi pia vinaweza wekwa kwa lodge so that wageni wanakuja waweze kununua. Tumeona kuna groups zingine za wanawake within the conservancies ambazo wanatengeneza hay ambao wakati huu zinahitajika sana kwa sababu ya kiangazi. So ni kuweza kuongea na hizi member conservancies zetu waweze kuanzisha projects ambazo ni za zitanufaisha wanawake pia, wakimaximize na zile skills ambazo wanawake wako nazo kwa sasa. Hata kama ni kufuga ng'ombe ama kufuga mbuzi, ni projects gani ambao wanaweza kuwawezesha wanawake ambao ni members wa hizi ranches.
Naam, asante sana. Bila shaka tumeanza maadhimisho na ulipoanza tulianza kwanza kabisa kwa kupongeza na vile vile pia kwa kuangazia umuhimu wa shirika lenyu kuwa na kitengo hichi cha kuzungumzia masuala ya kijinsia. Lakini labda unaweza kutueleza umuhimu sio tu kwa shirika hili na hata pia mashirika mengine ambayo yanahusika na uhifadhi kuweza kuangazia jenda ama masuala ya jinsia na uhifadhi.
Umuhimu wa kuweza kuaddress mambo ya jinsia
katika masuala ya uhifadhi.
I think nimesema ya kwamba katika masuala ya uhifadhi ina affect community in general. Na kuweza kuhusisha wanawake ambao kwa muda mrefu wamebaguliwa ni muhimu sana, so that waweze kuleta zile njia ambao wanaona katika uhifadhi zinahitajika na zitaweza kuwanufaisha wao wenyewe.
Naam, asante sana. Tarehe 25 ndio siku ya leo, maadhimisho rasmi yanaanza ya siku 16 ya kuweza kuangazia, kuhamasisha jamii na hata pia mashirika mengine ya kibinafsi, mashirika ya kijamii na serikali kuja pamoja na makundi mbalimbali kuweza kuadhimisha siku hii, labda kwa kufanya juhudi na vile vile pia kufanya labda activities ambazo zitaweza kusaidia kukabiliana na dhuluma za kijinsia. Pengine upande wenyu kama shirika, labda mnapanga ama mmeweka mikakati gani ambayo tunatarajia nini kwa siku hizi 16? Ni mambo yapi ambayo mnakuwa mnafanya kuwa sehemu ya the bigger picture ya kukabiliana na dhuluma hizi?
Yeah, asante sana. Leo kama tarehe 25, ambao ni siku ya kwanza ya hizi siku 16 za activism against gender based violence, tuko na Kongamano ambao tutakuwa nalo hapo Lumo Conservancy ambayo iko hapo mbele ya Mwatate, ambao tunaleta mashirika mbalimbali.
Yeah.
Tuko na crew ambayo ni one of our partners, tuko na serikali ya county government ya Taita Taveta, tumealika Sauti ya Wanawake na tumealika representatives wa hizi ranches, wa hizi conservancies waje katika hapo mahali, managers, rangers, hawa wote wanakuja.
Yeah.
Na hili kongamano sana ni la ku create awareness kwa mambo ya dhulma za kijinsia, especially zile ambazo zina happen katika conservancies.
Mm-hmm.
Na tutakuwa na activities, tutakuwa na speeches ambao tuweze kusikia kutoka kwa watu mbalimbali.
Yeah.
Tutakuwa na mambo ya theater ya kuweza kuelimisha pia na kukuwa na dialogue, venye nilisema kwamba approach yetu ama mkakati wetu ni kuweza kukuwa na zile dialogues kuhusu haya mambo yanafanyika.
Yeah. Mm-hmm.
So hiyo ni leo ambao tutakuwa nayo hapo Lumo Conservancy, lakini katika hizi siku 16 tutakuwa na social media campaign ambao tutakuwa tunatumia hii social media kuweza kuelimisha watu pia vitu ambao tunafanya, na pia tu takwimu ambao zinaonesha haya mambo ya ubaguzi ya wanawake ama wanaume katika mambo ya uhifadhi.
Mm.
So hizo ndo vitu ambao tunafanya katika hizi siku 16, na mashirika mengine mingi yanafanya, na mnaweza kutufuata kwa Twitter, Facebook, muweze kuelimika katika mambo haya ya dhulma za kijinsia.
No.
Na tunashirikiana sana na vile nilivyosema na Taita Taveta Wildlife Conservancies Association, because wao ndo regional association.
No. No. Mm.
So katika event kama hii ni wao ndo wako katika kipaumbele kuensure kwamba wale members wao hapa Taita wameweza kuelimika na wameweza kunufaika katika hii awareness.
Yeah. No. Mm. Alright, tunakamilisha na swali hapa ama mtazamo mwenzetu Bashir kutoka Mwatate anasema licha ya wanawake mnasema wanadhulumiwa, wao pia wameweka hisia za kwamba wao ni viumbe dhaifu nadhani. Kwa hiyo limewafanya wakuwe na kiburi. Kuna vitu vingine wanafanya ndio maana wanaonekana hawana maana. Hata juzi mliona rais ameweka saini ile mambo wanakuja kudai mali kwa mtu ambaye hakufunga naye ndoa kwa sababu amezalishwa nje ya ndoa. Alright. Tulitangulia kusema kwamba masuala ya jinsia huwa yanachochea hisia kwa kweli, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo hujitokeza. Sijui kama una uwezo wa kuweza kuzungumzia kile ambacho anaangazia kwamba kwa upande mwingine pia wanawake bado wamejiweka sana kama viumbe dhaifu, na naamini kwamba pia fikra nyingine ambayo inakuja kwamba wanawake sasa kwa sababu ya masuala ya kijinsia labda wanatumia gender card ama kizungu. Hiyo gender card inatumika tu, yani imebebwa kama bendera. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Mambo ya self esteem kweli ya kwamba wanawake wengi especially kwa rural communities wamejiambia kwamba hatuwezi fanya hivi, na ndio maana tunafaa kuwaelimisha waweze kuwa na high self esteem.
Yeah. Yes.
Hiyo gender card, siwezi sema ni gender card, naweza sema ya kwamba tunafaa kuaccept ya kwamba kutoka jadi wanawake wameweza kubaguliwa kwa mambo mengi, na hata kama tunataka equity lazima, na naweza peana example kwa ufupi, tukiwa na ngazi, tukiwa tunataka kupanda mahali, sote tukiwekwa mahali pamoja, na mimi ni mfupi, by the time nifike huko juu huyu mwingine mrefu atakuwa amefika.
Yes. Yeah. Naam. Naam. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Lakini tukiweza, mimi niko huyu, mimi ambao ni mfupi niwekwe box ya kupanda, naweza ona mbele.
Mm.
Na hapo ndo tunafaa kuwa ya kwamba sote, mimi ambao nimekuwa nimekandamizwa kwa muda mrefu, nipatiwe tu kidogo niweze kuona mbele, kama vile wewe ulikuwa unaona mbele kutoka kitambo.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
So mimi na advocate sana kwa hiyo equity, ndio tukue sawa, ndio sote tuweze kuendelea mbele.
Mhm. Naam. Naam, nashukuru zaidi na naona muda wetu umeisha, ila natumai kwamba tumeweza kuangazia masuala kadhaa. Ni siku 16 za kuweza kuadhimisha kampeni ambazo zinakabiliana na dhulma za kijinsia. Kama tulivyotangulia kusema nawe, kuna viwango vingi na kuna njia tofauti tofauti ambazo hizi dhulma zinatekelezwa dhidi ya wanawake na hata wasichana katika jamii.